21,
Mstari wa 10
verse of 10
mpaka 11.
up to 11.
Biblia yangu inasema neno hili:
The Bible says,
usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
"Don't worry because I'm with you.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako.
Don't be too worried because I'm your God.
Nitakutia nguvu na nitakusaidia,
The oracle concerns the what the I will empower you through power of God,
na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
and I will catch you with my right hand."
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu mwangalie jirani yako.
Look to your neighbor.
Biblia inasema usiogope.
The Bible says, don't afraid.
Jambo lolote unalokutana nalo kwenye maisha yako
Anything you meet in your life,
ni saizi ya imani ulio nayo
it is the size of your faith,
na ni kiwango cha maisha yako ya kiroho.
and it is your amount of your faith.
Vita ni vikali,
And the conflict is conflict.
hata kama unasukwasukwa kushoto na kulia,
Even if you meet temptation in left and right,
lakini usiogope,
don't afraid,
kwa sababu mpiganaji wako yu hai
because the God is alive,
na yuko hai
and He is alive, and He is live,
na anaishi na anafanya kazi.
and He is done.
Maadui zako wajapokupangia kibaya,
Even they do bad to you,
imepangwa leo, Mungu anapangua kesho.
Jesus will help you.
Mapito yako hayajaanza kwako,
When you across temptation,
wako waliopitia kuliko wewe
there is many who across temptation than you,
na wako walioteseka kuliko wewe,
and there is many who suffer than you.
lakini kuna wakati wa Mungu ikifika,
But there is the day when God, there is one day,
hayo mapito hutayaona tena.
those temptation you can see again.
Itakuwa ni kama historia kwenye maisha yako.
It will be the history in your life.
Wako watu wanaona hasira kwa ajili yako,
There is people who feel angry because of you.
na kuna watu wanakuna kichwa kwa ajili yako.
There is people who feel headache because of you.
Usiogope, waache waone hasira,
Don't worry. Let them feel what they feel.
waache wakune vichwa vyao,
Let them feel what they feel.
waache wakuchimbie kaburi.
Let them put you in the grave.
Yuko Mungu anayeishi.
There is a Lord who is alive.
Ujapochangulia kifo,
When you see the death,
lakini Mungu atakutoa kwenye kifo.
there is God who can bring you out.
Ujapochungulia mauti, lakini Mungu atakutoa kwenye mauti.
When you see the death, there is God who can bring you out of that.
Wajaposema wewe ni maskini,
They can feel bad because of you.
lakini Mungu anasema utapata utajiri.
But God say you will become alive.
Mapito ulio nayo ni saizi ya imani yako, ni saizi ya mifupa yako, ni saizi ya maisha yako ya kiroho.
Temptation you have, it is the amount of your faith. It is size of your, it is the size of your life.
Kama kuna Mkristo mmoja aliyebarikiwa na asema, kama kuna Mkristo aliyebarikiwa na asema amen.
Start me say amen. If there is a person who feel, say amen.
Usije ukakimbia ndoa,
Don't run your marriage.
usije ukakimbia ardhi yako,
Don't run your land.
usije ukakimbia nyumba yako kwa sababu ya mapito unayopitia.
Don't run away your house because of
Siku moja tusiyoijua.
There is one day you don't expect.
Wewe unayedharauliwa leo,
You, when you have become,
kesho Mungu anakupandisha viwango.
and God will come to bring you up.
Pigia Bwana Yesu makofi kama unanielewa.
Clap your hands for Jesus.
Iko siku ambaye haujui,
There is one day you don't expect.
ambayo utalala maskini na unaamka asubuhi tajiri,
You can sleep poverty and you become a rich.
na wale waliokudharau
And those who look you
watakuita mbarikiwa.
they become and call you that you are blessed.
Kuna mama mmoja ana vijana saba
There is a one mother. They all have seven guys and have a one girl child.
na ana mtoto mmoja wa kike. Yule mama alikuwa anateseka sana.
That mother was suffered a lot.
Mume wake alikuwa anamdharau yule mama
Her husband was neglecting him
kwa sababu yule baba ana wake wawili.
because that father have two wives
Alikuwa analala kwa mke mwingine,
and he sleep to another mother.
alikuwa halali kwa huyo mama,
He don't sleep with that mother
kwa sababu familia ya huyo mama,
because the family of that mother
yaani baba yake na mama yake,
means her father and mother
ni watu maskini sana,
was very poor.
hata mahari hajapeleka,
And even dowry does not bring
kwa sababu alikuwa anawadharau wale wakwe.
because they neglect him.
Yule baba mkwe akimuita
When father-in-law called him, he regret to go.
haendi. Yule mama akikosea kitu kidogo
What this mother was done a mistake.
ni fimbo,
He beat with a stick.
anaweza akapigwa mateke,
He was kick him.
anaweza akapigwa kofi, anaweza akafukuzwa.
He was slap him. He was refuse him.
Na yule mama pia hana pa kwenda,
And that mother does not have a permanent house because their parent was very poor.
maana wazazi wake ni maskini. Ngoja nikwambie kilichotokea
Let me tell you something.
ili imani yako isimame leo.
Your faith will be your faith.
Inawezekana mume wako
Maybe your husband
anakudharau kwa sababu ya wazazi wako.
neglect you because of your parents.
Sasa Mungu huwa anabadilisha majira.
But God can change your.
Asubuhi kulikuwa na jua
When the morning there is, and
na sasa hakuna jua.